Karim, moja ya vitu muhimu kabisa vile vile kile kitu ambacho kinafanyika saa 12, swala la futari ndio haswa sababu ya kutuleta hapa.
أشهد بالله ما شفت سواه.
Na je, chakula cha futari inabidi kiweje?
Mchana kutwa mtu ajala, tambi inakuwa ni laini laini, haiwezi kumsumbua katika tumbo lake.
الله الله يا بابا.
Habari za sasa na karibu. Mimi ni Deogratius Kitama nikukaribisha kwenye jumba nambari 1 Tanzania na Afrika Mashariki kwenye yote uyapendayo kwenye masuala ya mitindo, tukisema fashion, lakini vile kwenye masuala ya sanaa, urembo, bila kusahau staili za maisha. Ramadhan Karim, bado Nirvana inaungana na Waislamu wote nchini Tanzania na Afrika Mashariki yote katika kuadhimisha mwezi huu mtukufu, ambapo nikwambie tu moja ya vitu muhimu kabisa vile vile ni kile kitu ambacho kinafanyika saa 12, 12 na robo hivi, swala la futari, iftar, ndio haswa sababu ya kutuleta hapa maana ya Holiday Inn Dar es Salaam Tanzania, katika kuweza kufuturu, katika kunaona namna ambavyo wewe unaweza kufuturu kwa namna tofauti tofauti. Na je, chakula cha futari inabidi kiweje? Wewe hata ukiwa nyumbani unawezaje kuenjoy futari yako? Karibu sana kwenye Nirvana.
الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا ونجيك نزور يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله.
Na sasa nimefika kwenye sehemu ya buffet, sehemu ambako watu kuja hapa kwa ajili ya kuchakua chakula. Nimepewa gloves maalum kwa ajili ya kuchukua sahani kama hatua za kujikinga na corona COVID-19. Sasa watu wengi wanajiuliza chakula ambacho nataka kula kwa ajili ya futari kiwe cha namna gani? Ni kawaida kabisa kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaonekana kuwa mara nyingi kwenye menu, kwenye dishes za iftar hapa nchini Tanzania, ikiwemo chai, lakini nini zaidi? Vyakula gani ambavyo tutakuwa tunaviona mara nyingi hapa? Naona kuna vegetable rice, ubwabwa huu, una mboga mboga vile vile. Mi ni mpenzi wa ubwabwa, so nitachukua kidogo sababu ni jioni, na ubwabwa unakuwa una carbohydrates, unakuwa una wanga, na kwa sababu mtu unakuwa umefunga siku nzima, wanga ni muhimu sana kwa sababu unakuwa unakupa nguvu, lakini pia ni mtamu. Hii ni cassava coconut, muhogo. Sio mpenzi sana wa muhogo, lakini kama ukiweka nazi, unajua nazi haikosei kitu kwa kitu chochote. Chapati pia mara nyingi kwenye dishes zetu za Tanzania tunaona, lakini hii nita skip. Green peas with coconut, njegere hawa wa nazi tena, nazi nazi nazi. Nitamuuliza chef kwa nini anapenda nazi. Na mimi napenda sana nazi. I will have this as well. Tambi ni moja ya vitu ambavyo kwa kweli kwenye futari nchini Tanzania huwezi kukosa, na nitakuja kumuuliza hili chef kwamba kwa nini vitambi ni muhimu sana vile vile kwenye menu ya iftar, and I love tambi mimi mwenyewe. Okay, so I'm gonna have a little bit of this as well. Maybe a bit too much. Okay. Shombo shombo pia nayo muhimu eti. So some beef here and there. Okay. Yaani futari mchanganyiko unakuwa vyakula tofauti tofauti kwa sababu mtu anakuwa ana njaa ya siku nzima. Napenda na hii. Hii ni kadai chicken, ni kuku huyu. Ataniambia baadaye chef anakuaje. Ananiambia pale kwa pembeni, baadaye utamuona vizuri kwamba ni dish ya Kihindi hii. Ehe. Na hii ni grilled kingfish, samaki tunaona sana hapa Dar es Salaam. Na huyu amekuwa grilled, kwa hiyo ni nzuri vile kwa afya kwa sababu hajakangwa kwenye mafuta mengi. So this is my dish right here. Looks really nice, na nitaenda kwenye meza kwa ajili ya tasting, nikwambie na furahia kiasi gani na ladha kiasi gani, na baada ya hapo mazungumzo kidogo na chef aniambie ukitaka kula futari vitu gani uzingatie. Come with me.
قال أنا بتغير والله ده عقله صغير، حير قلبي معاه وحكم القوي بموت فيه قوي، وده اللي صبرني على هواه. قال أنا
Here's my iftar. Let me dig in. Taanza na uji kidogo. Oh. Nusura ulimi utoke. Nimegugumia haraka. Nilikuwa sijaitayarisha kwa moto ule. Lakini ni kitu muhimu sana kwa kama ni uji, kama ni chai ya masala utapata iwe na moto wa kutosha. So we'll be indulging in Mara nyingi tambi hizi zinakuwa na sukari, and I like namna ambavyo sukari ya kwenye tambi hii haijazidi sana wala haijapungua sana. Kwa hiyo ina utamu ulio na kiwango kizuri. And this is very important sababu kwa wengine ambao hatupendi vitu vitamu sana, this becomes a bit too much. But this is just perfect. Samaki wa kuokwa with kingfish, really good. I'll have this again. Dar es Salaam samaki wa kutosha, na kama ukiweza kupata samaki mzuri kama huyu ambao yuko grilled, it's also a very good idea. I like namna ambavyo naweza kuhisi mpaka mfupa na viungo ambavyo vimekuwa marinated kwenye samaki huyu, na hivyo kumletea utofauti na utamu kabisa. I'll move ahead, nitamchanganya na ubwabwa kidogo. Changanya na ubwabwa. Now we're moving on kwenye kuku. Huyu kuku amepikwa kwa staili ya Kihindi huyu, naambiwa. Atakuja kuniambia chef ameweka viungo gani hapa, maana naona mambo tofauti tofauti. Baadaye kidogo nitakwambia my favorite dish kati ya hivi vyote ambavyo tumekula hapa na sukari. Hapa nimechukua beef, nimeweka na muhogo wa nazi huu. You can't go wrong na muhogo wa nazi. Muhogo shuti uwe na unga unga, alafu uwekwe nazi vizuri kama hivi, ndio utafurahia. Well, that was my dinner. Ilikuwa ni iftar yangu hii. Nimefurahia kabisa. Ilikuwa ni chakula kitamu. Kama ukiniambia nikirate chakula hiki, nitakipa maksi zote, naweza kusema my favorite kabisa ilikuwa ni huu muhogo wa nazi. I love everything with nazi. Lakini pia nimeenjoy sana hizi tambi. Watu wengi wakipika tambi wanakuwa wanaziweka sukari nyingi mpaka inakuwa ina kinai, but this had the right amount of sweetness ambayo kweli imefanya ni enjoy sana. Wewe uliokuwa hapa nyumbani vile vile, jaribu kuwa na chakula ambacho kitakufanya ujisikie hamu zaidi na ufurahie chakula chako, kwa sababu umekuwa na njaa kwa siku nzima. Sasa tutaungana naye chef ambaye atazungumza mimi kidogo zaidi kuhusiana na menu na amepikaje pikaje. Kwa mfano huyu kuku nataka kujua amewekwa nini huyu. Kaa na mimi.
الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا ونجيك نزور يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله
Sasa niko na chef mpishi Elizabeth kutoka hapa Holiday Inn. Habari za leo?
Salama, habari yako?
Ramadhan Karim.
Ramadhan Karim tu.
Nilikuwa nafurahia sana chakula ambacho nilikuwa nikila hapa, nimeenjoy sana.
Karibu, karibu.
Wewe kati ya vitu ambavyo umepika leo, binafsi unapenda zaidi nini?
Napenda sana tambi za nazi na njegere za nazi, chapati kidogo.
Na chapati kidogo, tambi kidogo, njegere za nazi na chapati kidogo.
Kidogo.
Mimi pia napenda nazi sana, karibia kwenye kila kitu.
Ehe.
Mimi hata maandazi ukiweka nazi hamna shida.
Inakuwa nzuri. Kuwa nzuri.
Yeah, hamna shida. Ni kwa nini vyakula ambavyo watu wanakula kwenye iftari mara nyingi inakuwa ni tambi lazima iweze kukosa, muhogo wa nazi lazima iweze kukosa? Ni kwa sababu gani hasa?
Kwa sababu tambi inakuwa ni laini laini, kwa hiyo inakuwa inaleta kidogo digestion, kwa sababu mchana kutwa mtu ajala inakuwa laini, ni laini, haiwezi kumsumbua katika tumbo lake.
Yes. Kwa
Kwa hiyo inakuwa nzuri sana.
Yeah.
Yes.
Nadhani bila shaka ni sababu hiyo hiyo vile vile ndio maana tunaanza na uji kwa mfano, ili kwamba tumbo liweze kupata joto, maana siku nzima lilikuwa lina shangaa shangaa tu.
Uji kwanza. Lifunguke.
Sasa usije ukalishangaza na vyakula kibao. Ni moja vitu ambavyo nilipenda sana kuonja ni kuku huyu Kadai chicken, na ulikuwa ukininong'oneza kwamba ni kuku ambaye ametengenezwa kwa mahadhi ya Kihindi.
Ndio. Kadai chicken.
Nieleze zaidi umemtengenezaje kuku huyu?
Ehe. Hiyo imewekwa spice za Kihindi, chicken masala, veg curry, imewekwa kidogo pilipili, some capsicum, onion, fried, imewekwa hivyo.
Okay. Ikapigwa roast fulani hivi matata.
Roast fulani hivi.
Okay, vizuri sana. Lakini pia nimefurahia sana wali ule vegetable rice, sababu mimi ni mpenzi sana wa ubwabwa.
Vegetable rice.
Na unajua nilikuwa naambia mtazamaji kwamba ubwabwa ni mzuri kwa sababu vile unaleta nguvu, ni vyakula vya wanga ambavyo vinaleta nguvu sana.
Okay. Na vegetable ndani.
Yeah. Nakushukuru sana Chef Elizabeth na nakutakia Ramadhan njema na uendelee kufurahisha watu na matumbo yao msimu huu.
Karibu sana Holiday Inn. Na wewe pia karibu, karibu.
Asante sana. Asante sana Chef Elizabeth kutoka hapa Holiday Inn akizungumza na mimi juu ya maakuli, juu ya iftar hapa Holiday Inn. Na wewe unaweza vile kufurahia futari yako popote pale ulipo, na niambie leo umekula nini, umefuturu vipi na wapi, kupitia barua pepe yetu nirvana@etv.tv au vile vile kwenye Instagram @EastAfricatv na kwenye Facebook @EastAfricatv. Mimi ni Deogratius Kitama, asante kwa sasa. Huo ulikuwa ni mlo wa iftar na Idi hii.
قال أنا بتغير والله ده عقله صغير، حير قلبي معاه وحكم القوي بموت فيه قوي، وده اللي صبرني على هواه.
Lakini kama unakumbuka, wiki iliyopita nilikuonyesha namna ya kutokelezea kwa stara msimu huu wa Ramadhan na Eid. Hebu nikukumbushe. Tanzania inaungana na Waislamu sehemu mbalimbali duniani katika kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwa watu wenye dini ya Kiislamu hufunga na baadaye jioni hufuturu. Na moja ya vitu ambavyo basi vinakuwa tukiviangalia zaidi kwenye msimu huu ni mavazi ya staha, au unaweza kusema mavazi ya stara vile vile. Nataka sasa kufahamu mwanamke anawezaje kupendeza na vazi lenye stara, kama liwe ni abaya, au kama iwe ni dishdashi kama ambavyo unaona haya hapa, basi tutaweza kufurahia yote hapa hapa kwenye rangi, materials na kadhalika. Lakini kuambia tu kwamba abaya ni vazi ambalo lianza huko Middle East, yani kwenye Mashariki ya Kati, na hususan kwenye nchi za Kiislamu, na ni mavazi ambayo ni yenye matio mepesi na yenye style tofauti tofauti, lakini vile tutaweza kuangalia juu ya dishdash na kadhalika. Mgeni wangu wa leo sasa ni Bi Kudra. Amependeza kweli kweli, mashallah. Hii ni abaya, si ndio?
Yes.
Okay. Vizuri sana. Kuna aina ngapi za abaya, Kudra?
Ziko nyingi tofauti tofauti, na kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi ku-invent mpya.
Right.
Kwa hiyo hazina kikomo, ziko design nyingi.
Yeah.
Yes.
Na pia nafahamu kwamba awali rangi ambayo ilikuwepo ni rangi nyeusi tu, lakini kuna mabadiliko ya rangi vile vile.
Yes.
Okay, vizuri sana. Mbali na abaya kuna madishdash vile vile, mavazi ya kwenye mavazi mengine ya style. Niambie kidogo tofauti ya abaya na dishdash.
Okay, abaya imekaa kama vazi ambalo kama ni casual. Yaani unaweza ukalivaa sehemu yoyote hata ofisini, lakini dishdash huwezi kuvaa ofisini kwa sababu iko too complicated, ina hizi accessories ambazo Kabisa.
Inataka shughuli kidogo.
Kwa hiyo abaya at least kidogo kuna abaya ambazo zimekaa kidogo ki occasion, kuna nyingine zimekaa zimepoa, unaweza kwenda nazo ofisini, unaweza kwenda
Kama wewe hii ungeweza kwenda nayo wapi hii?
Mimi hii iko multi purpose. Hii inaweza kwenda nayo ofisini.
Kila mlango waingia.
Anywhere. Yes.
Ofisini, mihangaiko ya kawaida yoyote, vizuri sana.
Yeah.
Lakini dishdash unasema kwamba lazima ikuwe na kuna shughuli maalum.
Yes.
Kama ni iftar, kama ni
40, harusi. Yes.
Wewe binafsi ni mvaaji wa abaya na dishdash na ni kwa kiasi gani?
Sana. Ya, mimi navaa sana kwa sababu kwanza mimi ni mvaaji wa stara. Yes, kwa hiyo mara nyingi nguo ambazo navaa ni maabaya. Na kama nikipata occasion maalum labda harusi ama whatever, nitakuta nitavaa dishdash au mavazi mengine ambayo katika umbo la stara.
Stara muhimu ati.
Sana.
How do you style mavazi ya stara? Sababu kuna mwingine anasema mi nikivaa abaya, nikivaa dishdash najiona kama nakuwa tu kawaida. Hasa hususan bora dishdash sababu inakuwa na details nyingi na gold na metameta nyingi, lakini kwa abaya unaona kama anakuwa kawaida tu. Unawezaje kustyle abaya lako?
It just depends na sehemu ambayo unaenda.
Okay.
Yes. For example, kama una safari ya kwenda kazini, unaweza ukavaa abaya, ukafunga turban.
Yani lemba.
Yes, lemba, lakini malemba pia yanatofautiana. Kuna malemba yamekaa kishughuli shughuli na kuna yale ambayo yako simple ambayo unaweza kwenda nayo kazini ama anywhere else. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo una style abaya.
Okay.
Ndio maana kuna abaya zina hizi belt. Yes, ukiweka abaya belt kama vile ume accessorize. Na ukiitoa Yes.
Ni accessory tayari hiyo.
Kwa hiyo inaweka kama fashion fulani kwenye nguo. Unakuwa tena sio kawaida. Yes, lazima mtu akuangalie, umependeza mashallah.
Mashallah.
Yeah.
مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني، هتدلعني تاخد عيني كمان. مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني، هتدلعني تاخد عيني كمان.
Hello na karibu kwenye Fashion News hapa Nirvana. Hiki ni kipengele ambacho kinakuwa kikuletea habari, tetesi, hata uchambuzi vile vile wa mambo ya mitindo, yani fashion. Leo sasa macho yetu yapo juu kabisa kwa amiri jeshi wetu mkuu hapa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na namna ambavyo amekuwa akipendeza kweli kweli na mavazi yake ya starati.
Mheshimiwa Suluhu tangia kuapishwa kwake ni wazi kwamba staili yake ya mavazi imekuwa kabambe kweli kweli. Kuanzia siku ile ya kwanza ambapo alivyoapishwa na suti yake nyeusi na blouse nyekundu juu mtandio mwekundu vile vile. Tumemwona na mtandio mwekundu na suti yenye dhahabu kwa mara nyingine tena alipokuwa akihutubia bunge kwa mara ya kwanza. Kama ulikuwa hujui, rangi nyekundu ni alama ya mamlaka, na ndiyo maana siku hiyo ambayo rais alikuwa anahutubia, Spika Ndugai akatoa wito kwa wabunge kutovaa tai nyekundu. Pamoja na hayo, alipokuwa Kenya hivi karibuni, Rais Samia aliendeleza kupendeza kweli kweli na mavazi yake, wakati huu akiwa na mavazi yanayofahamika kama kaftan. Kuanzia hii alokuwa nayo akiingia uwanja wa Jomo Kenyatta, kaftani ya rangi ya kaki na mtandio wa kahawia. Baadaye akiwa na Rais Uhuru alivaa kaftani ya zambarau uliokoza ile pamoja na mtandio wa zambarau ya kupauka maarufu kama lavender. Rangi nyingine ambayo tunahisi Rais Samia anaihusudu kweli kweli ni rangi ya bluu kama hapa na hapa. Je, muonekano upi wa Rais Suluhu ambao umehusudu zaidi? Basi nitumie barua pepe kwa barua pepe yetu nirvana@eatv.tv. Asante kutazama Nirvana wiki hii nikiwa nikikuonyesha namna ya kufurahia mlo wako wa iftar, lakini vile vile kukuonyesha ukitaka kudamshi unadamshi vipi na stara. Mpaka Jumanne ijayo saa 3 kamili usiku. Asante kwa sasa. Mimi ni Deogratius Kitama au Mr. Fashion.